Wazazi tunakaa na wanetu, lakini muda mrefu sana wako mashuleni wanasoma, na wakati mwingine tuko makazini, tunarudi jioni. Muda wa kukaa na wanetu ni mfupi sana kulinganisha na muda ambao watoto wanakaa mashuleni. Lakini wazazi wote wana matamanio ya malezi bora na maadili kwa watoto wetu. Wote tunataka watoto wetu wakuwe katika maadili bora na malezi bora. Hata katika imani zetu za dini tungependa watoto wakuwe wakielewa zile imani zetu, wazielewe vizuri na waziishi. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa swala la malezi bora, swala la maadili katika shule zetu zote za umma na za binafsi. Hatuwezi. Na ndio maana ile klipu ile ya watoto wanaocheza kwa namna ambayo kwa kweli haikubaliki kimaadili, haikubaliki kabisa kimaadili, ilivyoanza kusambaa, kwanza viongozi wetu wa kitaifa mara moja waliambia, ehe, kinachoendelea nini? Fuatilia. Shehe wetu wa mkoa daktari, na yeye waziri, tusaidiane tuitafute shule hii haraka, tujue nini kinaendelea. Na mimi natoka Kilimanjaro, shehe wa mkoa wa Kilimanjaro naye kanitumia, kasema hii haikubaliki, tunakuomba waziri tusaidiane tuitafute tujue ni shule gani. Kwa wote, kila mmoja alipata taharuki. Viongozi wa dini mlipata taharuki kubwa, wazazi walipata taharuki kubwa kwamba watoto wetu tunapowapeleka huko tunawafundisha nini? Na walikuwa wananiuliza mimi, wanaiuliza serikali, ni nini kinaendelea? Mmeruhusu nini? Ni nini mmepiga marufuku? Na kinapokiukwa mnafanya nini? Lakini si hilo tu, na wala singependa watu wakadhaa, na shehe umekuwa mgumu sana kwa upande wa shule za Kiislamu, lakini nilikuwa nawaambia shehe binafsi pale, nikasema huyu anafanya hivi kwa sababu yeye naye anatoa malezi kwa imani yake. Haya matatizo yako shule nyingine. Ni kweli ukikamata panyarodi wengi Dar es Salaam, labda wengi zaidi Waislamu, ukiwakamata Arusha wanakuwa wengi dini gani? Mimi nimekuelewa kwamba unapenda na utumie hapa kueleza, kuonya kama unavyohubiri, lakini tatizo la maadili liko sehemu zote, ni wajibu wa viongozi wote, viongozi wa dini zote, tusaidiane kulikwamisha. Katika mashule, walimu na wenye shule wana jukumu, na nashukuru mnafahamu kuhusu waraka huo tuliotoa ambao umepelekea kupata hii, na tunaupitia kuangalia nini cha ziada cha kuongeza, kuna nini cha zaidi cha kuongeza, kwamba tunahitaji tuone shule zetu watoto wanapata malezi ambayo wazazi wanatarajia. Nimeona baadhi ya watu wanasema msiwawekee masharti, wazazi wanatukabidhi watoto wao. Wazazi hawa wanataka shule zetu ziendeleze malezi ambayo wao wangependa kuendeleza, na serikali imeweka amri kwamba mwanao lazima aende shule kwa amri, sio hiari. Sasa na mzazi ana haki yake ya kusema akija shuleni huko malezi anayopata ni yale ambayo sisi tungeyapenda. Kwa sisi tunaangalia na waraka huo, mwongozo wetu huo bado tunauangalia, lakini natoa wito kwa walimu na wenye shule kwamba tunakoelekea tutakuwa wakali zaidi. Natoa tahadhari kwa wenye shule na walimu. Wenye shule ni pamoja na serikali. Shule nyingi ziko TAMISEMI, ziko serikalini, lakini nyingine za watu binafsi, nyingine za makanisa, nyingine za hivi kama ya Islamic shule, zote hizo tunapenda kutoa wito kwa walimu na wenye shule wasimamie malezi ya vijana, watumie bidii zote kuhakikisha kwamba swala la maadili na malezi mema ni swala muhimu sana kwa watoto jinsi wanavyofanya. Walimu tuna kazi ya kuwasaidia wazazi, na walimu wanafanya kazi nzuri sana. Labda niseme hivi kwa sababu wanasema samaki mmoja akioza wote wameoza, lakini itakuwa ni bahati mbaya sana watu tukadhani kwamba walimu wetu hawafanyi kazi nzuri. Wanafanya kazi nzuri sana, na sisi tusingependa walao hata mwalimu mmoja au wawili au shule moja ikaacha kusimamia malezi bora na maadili, kitu ambacho kinaweza kikawaharibu vijana wetu wote.
Kwa hilo tutalisimamia na tutaongeza bidii, na nalaani vikali sana wale walioruhusu ule mchezo wa shule hizo waliokutana shule mbili tofauti pale Kisarawe, mchezo waliokuwa wanaofanya na picha zikapigwa. Haiwezekani walimu wakawa hawakujua, na tunajua hapo ilikuwa sio hapo pekee tumeona klipu hiyo. Shafanya uchunguzi, imekuwa ni kawaida ya kuachia, kujiachia, hairuhusiwi, na tunalaani vibaya sana vitendo vile, na tunajitahidi kuhakikisha kwamba tutachukua hatua zaidi kwa pale ambapo tutajua kilichotokea leo au kilichotokea juzi, lakini vyote hivyo havikubaliki.
Ni aibu kwa taifa letu kwa ujumla wake. Ni lazima tuhakikishe kwamba maadili ndiyo kila kitu. Pasina maadili hakuna utu, wala elimu yako haitakuwa na maana yoyote ile. Wiki moja iliyopita kulikuwa na clip moja inaenea sana ya shule moja huko wilaya ya Kisarawe. Ni clip ambayo ni ya zamani, lakini watu wabaya sijui kwa sababu gani wakaanza kuirusha tena. Naishukuru serikali ya mkoa wa Pwani ilichukua hatua juu ya shule zile, lakini bado mtu anaona jambo baya analieneza katika jamii. Jambo baya halienezwi, jambo baya linafichwa, jambo baya linastiriwa. Si vyema watu tukiona mambo mabaya katika mitandao tukawa tunayaeneza kwa ushabiki, kueneza machafu, kueneza mambo yasiyofaa, si mambo ya sawa sawa. Tueneze mambo ambayo yanayofaa. Sasa wale ni watoto wa Kiislamu waliokuwa wakijiachia namna ile, ni jambo la aibu, lakini watoto ndio watoto. Wa kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Wale ni watoto, ni lazima tuendelee kuwalea, ni lazima tuendelee kuwaonya, kuwaadhibu, kuwarekebisha ili kurejesha maadili katika jamii.